Shosti tusemezane.
Wapenda ice cream mpo? Aya, njoeni basi hapa tule ice cream. Okay, katika kitu ambacho nilikuwa najifunza katika kutumia pencil color ni kuanza kusketch kazi zangu kwa kuacha kutumia penseli na kutumia pencil color. Na ni kitu ambacho nimewafundisha pia wanafunzi wangu jinsi ya kuacha kutumia penseli na kutumia pencil color. Kitu kinachonikuta ni kisketch na pencil color, unajikuta rangi uliosketchia ndio inaenda mpaka kwenye finishing work. Kwa hiyo katika sketchbook yangu ya pencil color, kwa nini nasema sketchbook ya pencil color? Kwa sababu kuna sketchbooks na ambazo ninafanyia watercolor, lakini hii ilikuwa dedication, yani niliamua iwe maalum kwa ajili ya pencil colors. So ninachofanyaga ninatumia pencil colors kusketch. Haya, hapa nilifanyaje? Nilitumia brown pencil colors, nika sketch kawaida, then nikafanya shading kawaida kabla sijaweka pointillism. Nilifanya normal, very normal shade. Then nikaja nikaanza kuweka point hizi, pointillism hizi. Na kuja sasa ku realize kwamba pointillism kumbe nimeifanya in different ways. Kwa hiyo nikaweka pointillism, lakini pointillism kwenye hii ilikuwa ni lengo la kutengeneza texture. Texture ni nini? Among of moja ya element ya art ni texture. Ni jinsi gani unavyochora kazi yako na mtu kuifeel kama yenyewe. Yani kama unataka kuchora, unakuta kazi ya mtu imechorwa kama ina jasho, yani inakufanya utengeneze ile uhisi kabisa ni jasho japo limechorwa, au uhisi ni maji japo limechorwa, au uhisi kwamba ni roughness japo imechorwa. That called texture. Sawa. Kwa hiyo among of element, mojawapo element ya art ni texture. Sawa. So hapa lengo mimi la hizi pointillism hizi ilikuwa ni kutengeneza texture kwenye ice cream yangu. How do you make your textures? Japo kuna different ways za kufanya textures. Next time nitawafundisha jinsi gani, ndivyo nitawafundisha, hapana. Nitashare na nyinyi jinsi gani ninavyotengeneza texture kwenye kazi tofauti tofauti. Lakini this time around nataka mjue kabisa kwamba ukiwa unataka kufanya ku stretch your mind, unaweza kuacha kutumia peni na kutumia pencil color kuanza kufanya sketch zako, and the result will surprise you. Serious, and results zitakusurprise ukianza kusketch kwa kutumia pencil colors badala ya penseli.